Kati ya kitu ambacho hata mimi binafsi najiuliza na kuna baadhi ya watu wanajiuliza kwamba imeonekana kwamba Paula pamoja na mamake wanatoa support ndogo sana kuweza kuipush ngoma hii mpya. Pengine hii ndio
Wivu. Wivu. Siko ex mle. Afu mbaya zaidi simu anazotumia hizo kanunua Harmonize vile vile. Sasa wana wivu wa nini? Ile macho matatu ile pale alioka na Kajala mpaka kesho. Kanunua Harmonize ndo mara ya mwisho alimpa mbichi. Kajala naye kapewa na Harmonize. Sasa unaona wivu wa nini? Alafu sasa hivi wako na MARIOO, si mbona huko tulishaondoka? Sawa bana, tuko na kina POSHYQUEEN. Au sio bana, wazee wa bastola. MARIOO sijui, wazee wa nundu, wazee wa dau dau. Au sio bana, siko tulishaondoka yaani kwenye bleach la Kikongo si tushahama muda. Sawa, sasa hivi tupo kwenye nundus. Umeelewa sijui? Kwa hiyo chotakiwa wao, mama mkwe amsapoti mkwewe na mtoto amsapoti bwana wake. Challenge ziwe nyingi, Dapawa na mashoga kibao. Ana washikaji kibao kuanzia Uturuki, wapi wapi wapi. Oya, postini ngoma, chezeni kidogo nini, dola imeshatuma hela bando hapo hiyo. Najua hizo hela kamera hapo. Ni vitu vidogo tu. Oya, muziki unahitaji network. Umesoma sijui? Sasa Dapau ana watu. Dapau ana jina. Wanaposti nyimbo baada ya kutukana na media wewe ndio wanaposti. Ushachelewa. Itakiwa kap kap. Umeelewa sijui? Watu huyo. Lakini baada ya kutukanwa sana na kina Dingano, media tofauti tofauti bana, hawa vipi Mwijaku bana, au sijui huyo nani sijui Harmonize kama maji sijui nini.
Mwijaku aliwashauri
Kushauri vipi bana, amewachana? Mwijaku anamshauri mtu, Mwijaku anakuchana kweli. Akushauri ana muda wa kushauri. Yeye anakuchana ukilishika fresh, usipolishika pepea. Umesoma sijui? Sasa wale wamekuja kuchangia kazi ya bwana wake usiku. Leo mbaya.
tena kipande cha MARIOO.
Kisa tu X. Sisi tumeshazagamua, tumepita hivi. Umeondoka na range yetu, Simba tudai range.
Kushoto kulia.
Duka umeondoka nalo, range umeondoka nayo, hayo masimu mnayotumia mpaka kesho ya kwetu. Wivu nini? Si bado hujakunja. Harmonize kaja hadi mjengoni nani? MARIOO kaja hadi mjengoni, kakesha pale. Bado hujakunja. Sema hatujakunja kwa sababu kisu kimoja, 100. Collab na Harmonize 100. Umeelewa sio? Bado hujakunja. Tena Harmonize kapambana, kapambana, kaonyesha dogo na kupambania na wewe uende Asia na dunia. Ile ngoma sasa hivi kwa Marekani inasikilizwa. Na ile ilikuwa inasumbua. Kenya, Uganda, Burundi. Hala. Sasa hawa Dapau na mama yake waachane na mambo ya Uswahili. Sawa? Huko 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 sisi tushatoka. Alafu nashangaa bi mkubwa naye umri umeenda anashindwa kutungamanisha akili, bado anaishi kama Dapau. Kwa hiyo wakisupport, wasivyo support, sisi tumeshachukua milioni 100 yetu, tumetulia. Na support tunayofanya sisi, unaona Konde Gate tunavyo support. Yaani ukichukua bato hapa sasa hivi, sawa bana, timu MARIOO na timu Harmonize, sawa bana, challenge nyingi ziko wapi? Timu Harmonize. Support nyingi iko wapi? Instagram imechafuka. Kila mmoja anaposti, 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 anaposti. Timu Harmonize ile. Timu MARIOO imelala tu. Chali. Wala washtuki bana, Blaza ametoa ngoma, hebu mbona wenzetu wanampambania Blaza, hebu na sisi tupambane. Unajua zile. Mimi sijaona challenge, nimeona kwenye blog zao hizo za timu nini MARIOO. Hamna kitu. Akina Chino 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 Chino, Akina Java Java, hamna kitu.
I know.
Hawaendi. Wanashindwa kufanya vitu vya maana. Ila wao wakifanya challenge zao MARIOO yuko hivi. Hii ngoma itakuwa timu Harmonize sio msanii wa kushindana naye kusema eti Harmonize kutoa ngoma leo, wewe utoe ngoma kesho utaumia.
Kwa nini
Ile ngoma imetoka tu leo naye ametoa siku ya pili. Sijui ni yake atembelee ule upepo, sijui, lakini mwisho wa siku watu wako busy na wewe. Alafu audio. You know what I'm saying?
wanakimbiza vibaya
Huyo nini sijui Dayo sijui na nani sijui Van Rayvanny sio msanii mbaya, mimi mwanangu.
familia ile?
Familia ni kweli. Lakini sasa lazima waelewe kwenda na upepo, time.
Kwa nini msimpe madini familia yenu?
Kuna saa moja, kuna saa mbili. Ah no. Kila mmoja apambane na hali yake. Babu vipi? Kila mmoja apambane na hali yake.
Kisi familia
Familia si familia tu. Lakini mwisho wa siku kila mmoja apambane na hali yake.
kizuri kula ndugu yako.
Ah no. Kizuri kwa ndugu yako kitambo. Sasa hivi kizuri kwa na familia yako. Ndugu yako huyo ndio anakuleta mambo kijinga jinga huyo baadaye. Au hujui swala hilo? Sasa je?
Okay, ukizungumzia katika moja kati ya platform ambayo watu wameweza kupata mshangao pale ambapo walipoona kwamba katika hii hapa ni Apple Music Tanzania, Apple Music Top Songs. MARIOO pamoja na Harmonize Away namba 1, namba 2 Jaiva na MARIOO Buruda, alafu namba 3 Chris Brown Angel Numbers. Hapa hii imeweza kutoa mtazamo tofauti kwamba MARIOO ameweza kumpita Chris Brown.
Wewe unafikiria chati imetoka lini? Wewe unazungumza leo, chati imetoka lini hiyo? Ngoma imevunja rekodi ndani ya siku mbili tu. Hizo biashara zote zimeshaondoka. Boomplay wameshavunja rekodi, Audiomack, sijui Shazam huko, sijui huko na sijui nini huko, Sport nini huko, sijui. Yaani kila sehemu away ndio inakotapakaa. Utake usitake, nyumbani kwako itagongwa ya ngoma. Uchafuni kwenye wenyewe ngoma ishafika muda, inasulubu kule. Inapiga dirishani, inatokea chini, inatokea kwenye speaker, inatokea kwenye mic, inatokea sijui leo tena sijui nini kama hivyo. Kwa hiyo mimi hapa sishangai hizo chat. Sasa kama Harmonize amechukua msanii bora namba 5 Afrika, mimi nitashangaa vichati uchwala hivi? Eh? YouTube sijui na kwanza si YouTube hatuitaki. Kitambo tulishaongea siko na genge na YouTube vitu tofauti. Sisi kuna platform zetu tumeandaliwa kule.
Hii Apple Music
Tunaenda kukimbizana kule. Apple sijui huko Audiomack huko sijui Boomplay huko sijui Mashazam sijui huko nini na hiyo sijui. Kule sisi ndo ndoto yetu kule. Wewe ushabona Burna Boy anapost YouTube. YouTube sana una YouTube anatrend hata mtoto mdogo hata kuku kimchinja hapa juu kwa juu na kisu chwa unatrend. Wewe mrushe kuku juu mtie bastola unatrend ndugu yangu. Kafanyaje huyu watu? Ah, unajua zile. Basi nakwambia kule. Unakuwa na hadithi hapa sasa hivi hapa. Sport nini huko sijui Apple nini sijui huko. Ndo habari ya mjini. Kule ndo wazungu wanakoshindana. Mwanaume anashindana kule. Mwanaume anashindana YouTube. YouTube waachana kina Zuchu au sababu waachana kina Nandy ndo unajua zile wanasebenza sebenza. Kama kweli wewe mwanaume tukutane kule na Konde Gang. Tupigane KO, tupigane mbakati. Nani kidume? Sasa ngoma away tu tena ya MARIOO. Harmonize imevuruga. Ehe. Je, sisi tukishapanga jambo letu huu mji tunachafuka kabisa. Na watakao watoe nyimbo tena. Na msisi bana. Donoa kidogo fanya kazi. Donoa kidogo fanya kazi. Mimi nawasi tu wasanii wa Tanzania. Mbona wazuri tu? Sawa. Ila wanafeli kwenye mashairi. Mashairi ndio yanakaa kwenye masikio ya watu. Umeona kama Goma naogopa. Naogopa mpaka kesho tunagongwa. Ya utasema jipya yani. Umeelewa sijui? Kwa sababu mashairi yaliyotumika mle ndani hamna ukakasi wa aina yoyote.
na bado anaishi.
Na yes, na baadhi kwa sababu si hamna ukakasi. Wewe ukiona ngoma inashindwa kuishi vizuri, kuna matusi mengi. Kwa hiyo matusi watu wanasogeza pembeni, wanaangalia mambo mengine yaendelee. Lakini naogopa ile pale mpaka kesho naishi. Kwa sababu gani? Melody, instrumental, beat, ala, kila kitu kimeenda sawa. Hamna matusi, hamna nini. Umeona kitu kilichotoka wewe, akina matusi akina nini? Anasikiza baba, shangazi, mjomba, hata rais. Sasa kuna ngoma zingine wazee wengine wasikilizi, kuna ngoma zingine za vijana. Maana sijui sisi vijana tutacheza tu. Tushazoea. Lakini kuna heji ikifika, huwezi kusikiza hizo ngoma. Kwa hiyo kuna baadhi ya mashabiki wanawakosa, hasa wale wanasiasa, wabunge, mawaziri, marais. Sasa rafiki yangu waziri wasikize komando, komando, komando. Yaani waziri wasikize komando. Ah, tafadhali jamaa wangu, tafadhali, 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 tafadhali. Tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Meneja Dingano,
Kuna ngoma hapa ipo hapa, sijui inabana, sijui ibane divoice, sijui na Zuchu, sijui inabana, sijui nini. Ah, watu wache.
Bambam.